Wizara ya Madini kupitia Tume ya Madini imeendelea kutenga maeneo ya uchimbaji wa madini kwa ajili ya wachimbaji wadogo ili kwa pamoja waweze kufaidika na rasilimali hii ambayo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Maeneo yanayotengwa na kugawiwa kwa wananchi sehemu kubwa yanalenga vijana kati ya umri wa miaka 18 hadi miaka 40. Hadi sasa jumla ya maeneo 65 yamependekezwa kutengwa kwa ajili ya kugawiwa kwa wachimbaji wadogo katika mikoa ya kimadini ya Mtwara, Manyara, Lindi, Morogoro, Dodoma, Tabora, Pwani, Tanga, Geita, Shinyanga, Mwanza, Mara, Mbeya na Ruvuma. Ndugu waandishi wa habari, Wizara ya Madini kupitia Tume ya Madini imeendelea kutoa kipaumbele katika utoaji wa leseni kwa wachimbaji wadogo, ambapo katika kipindi cha kuanzia mwezi Julai hadi Desemba 2025 Serikali imetoa jumla ya leseni 5983 sawa na asilimia 71 ya leseni zote zilizotolewa kwa kipindi husika. Leseni za uchimbaji mdogo wa madini hutolewa kwa Watanzania peke yake, ambao sehemu kubwa zimeombwa na kundi la vijana kati ya umri wa miaka 18 na 45. Ndugu waandishi wa habari, sekta ya madini imeendelea kuhakikisha inaongeza ushiriki wa vijana katika shughuli za utunzaji, utafutaji, uchimbaji na biashara ya madini. Katika kipindi cha mwezi Julai hadi mwezi Desemba 2025, Tume ya Madini kupitia mradi wa mageuzi ya sekta ya madini kwa maendeleo jumuishi na endelevu MBT, kwa maana ya Mining for Better Tomorrow, imetoa leseni 273 kwa vijana kwa vikundi 183 vya vijana ambavyo husajiliwa kwenye halmashauri zao. Leseni hizo zilitolewa katika mikoa ya kimadini ya Mara, Mbogwe, Kagera, Shinyanga, Morogoro, Rukwa, Dodoma, Mtwara, Singida, Njombe na Mirerani. Miradi ambayo leseni hizi zimetolewa zinajumuisha uchimbaji wa madini ya dhahabu, shaba, madini ya vito, madini ya viwandani kama vile chumvi pamoja na madini ya ujenzi. Hadi kufikia mwezi Desemba 2025, Tume ya Madini imewezesha vijana 2550 kupata ajira za moja kwa moja kupitia mradi wa MBT.